Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimetangaza mwendelezo wa maandamano katika majiji matatu, jiji la Mwanza, Mbeya na Arusha, ambayo yote yatafanyika mwezi huu wa Februari mwaka 2024. Maandamano ambayo yanajiri baada ya kufanya maandamano Dar es Salaam Januari 24 mwaka 2024. Akitangaza kuhusu maandamano hayo jijini Dar es Salaam leo, katibu mkuu wa Chadema John Mnyika amesema, tumewaita kutangaza awamu ya pili ya maandamano ambayo itafanyika katika majiji matatu makubwa ya nchi yetu. Maandamano yataanzia Mwanza Februari 13 mwaka 2024 na yatakwenda Mbeya Februari 20 mwaka 2024, kisha maandamano hayo yatakwenda Arusha Februari 27 mwaka 2024. Kwa hiyo mwezi Februari ni mwezi wa maandamano. Tayari ofisi ya katibu mkuu imeshawasiliana na kanda zote husika kwa ajili ya maandalizi ya maandamano na maandalizi yakikamilika tutawatangazia njia za maandamano hayo na masuala mengine yanayohusiana na maandamano hayo. Ajenda kuu ni zile zile mbili. Moja, tunaitaka serikali iwasilishe mpango wa makusudi na wa dharura wa kupunguza ugumu wa maisha, kufanikisha mchakato wa katiba mpya na kuondoa bungeni miswada mibovu inayoendelea kujadiliwa bungeni ambayo haikidhi haja. Aliendelea pia, tulitarajia baada ya maandamano ya Januari 24 serikali ingesikiliza maoni ya wananchi. Hatujasikia kauli ya viongozi waandamizi wa serikali, rais, makamu wa rais, waziri mkuu kuhusu kuondoa miswada mibovu bungeni na mpango wa kupunguza ugumu wa maisha. Badala yake tumeona mwendelezo wa serikali wa kuendeleza kiburi kwa kusoma miswada bungeni na wabunge kuendeleza kiburi kwa kuijadili. Baada ya maandamano haya majiji matatu, tutatangaza hatua nyingine zitakazofuatia. Na kuacha na swali la gumzo. Je, unafikiri Chama cha Demokrasia na Maendeleo kitafanikiwa katika haya mambo mawili ambayo yamekusudia kuyafanya katika taifa hili? Na je, chama tawala ambacho kilitoa idhini ya wao kuandamana katika jiji la Dar es Salaam kitatoa tena idhini kuandamana katika majiji hayo matatu? Hii ni News Updates kutoka hapa VOT Media. Jina langu ni Latifa Leonard Kita. Usiache kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram pamoja na YouTube channel yetu at VOT Media, sehemu pekee ambayo tumechangamka. Asante.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.